Waombe sasa. Isaya mlango wa 9 ni somo letu la kwanza, alafu takimbia kwenye somo la pili. Isaya sura ya 9 mstari mmoja tu wa 6. Mstari mmoja tu wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 nao unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nisisitize kutoka mstari huu, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtoto aliyezaliwa, ndiye Yesu aliyezaliwa. Kati ya majina na sifa zote anaitwa ni Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo ni Mungu na ana nguvu na ana uweza. Kwenye Krismasi hapa tulikuwa tu, mhubiri alikuwa analiona mpaka sasa, amesema niliona kanisa hili ni kanisa ambalo linastahili mambo makubwa makubwa, ni kanisa la hali ya juu. Na mimi huwa ninasema hivyo muda wote, sijui wengine wakuwa wanasema mchungaji Kwanda naye maneno maneno, ndivyo na wengine wameona. Ila tusikae kilegevu, tusikae kidhaifu. Mungu mwenye nguvu anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo tunastahili makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni somo la kwanza. Na katika somo hili nimesimamisha wazo hili ya kwamba nguvu ya Mungu na baraka zake. Tunataka tuone nguvu ya Mungu na baraka zake katika maisha tuliyo nayo, kanisa la Ukonga, familia za watu wa kanisa la Ukonga, AIC, UVC, Antiokia, kwaya kuu, watoto hapa. Mambo makubwa makubwa yanatokea kama tutauona au tutaiona nguvu ya Mungu na baraka zake. Tutaenda chini ya nguvu ya Mungu na baraka zake. Kwa nini somo hili? Kinachotafutwa hapa kwenye somo ni watu waishi maisha yaliyozungukwa na baraka, yaliyozungukwa na ushindi na baraka, lakini ni chini ya nguvu ya Mungu, sio chini ya jambo jingine lolote. Bwana Yesu asifiwe. Umeziona baraka za Bwana? Umewahi kufikiria habari ya baraka za Bwana? Baraka ni mambo yote mazuri mazuri yaliyokuzunguka, yanayojitokeza unapofanya kazi, unapotembea, unapoishi, unapoenda huku na huku, baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya Mungu na baraka zake, ninapenda sasa tutaangalia mambo yanayoweza kusababisha mkono wa Mungu na baraka zake katika maisha yetu. Mambo gani hayo? Mambo gani hayo? Ndipo tunakuja kwenye somo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kusoma na kuendelea kudodosa, niyataje hayo mambo ambayo tuwe standby kuyasikia na kuyaelewa, tuyajue kwamba yanapatikanaje katika somo hili na yatatusaidia vipi na tunayaelewa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni fadhila au fadhila. Fadhila tafafanua baadaye. Jambo la pili ni haki, na jambo la tatu ni maombi ama kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuende vizuri, niwaombe sasa, lazima uelewe, tukuelewa mkutadha. Si tunafahamu mkutadha? Mkutadha ni mazingira ya somo hili la ngapi? La pili. Sasa mkutadha huo ni mrefu sana, lakini Nimejaribu kupitia nikaona mistari michache ambayo inaweza kutufanya tuelewe mkutadha, tuelewe mazingira ya hayo tutakayoyajifunza, maana bila kuelewa mazingira ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile sura ya 27 mstari wa 27 hadi wa 44, napenda tusome kwa haraka mahali ambapo kuna pointi nitakuwa ninakaza hapo. Matendo 27 mstari wa 7 mpaka wa 44 imeandikwa kusema, hata usiku wa 14 ulipofika, tulikuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria. Kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu. Mstari wa 26, wakatupa bildi wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena wakapata pima 15. 29, wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba, wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kuche. Huyo ni Paulo na kundi fulani. Mstari wa 30, na baharia walipotaka kukimbia kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo, Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Huyo ni Paulo mtumishi wa Mungu, anatoa unabii. Anatoa nini? Unabii kwamba hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Mstari wa 32, basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. Kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. 37. Na sisi tulio wa ndani ya merikebu tulipata watu 276 kwenye merikebu hiyo, 276. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakiitupa ngano baharini. 39. Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu huko, maana ikiwezekana, kama ikiwezekana. 40. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuiacha baharini, na kuziacha baharini pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga dogo ili liushike upepo, wakauendea ule ufuo. Lakini wakafikia mahali palipokutana bahari mbili, wakaiegesha merikebu, omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi. 42. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu, nao waliosalia Juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Huo ndio muktadha wa kule tunakwenda kusoma. Ni Paulo amekamatwa na wafungwa kwenda kufungwa Rumi, na ndio anasema ni safari kama ya mwisho kwenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumetokea dhoruba, kumetokea mafuriko, wamepinduka. Hiyo ndiyo safari. Walisema ya Nemba ilikuwa ngumu, hii kibao kiboko yake. Mpaka maaskari wakaamua kwamba si ni wafungwa, ukitorokwa na mfungwa ama zako ama za maaskari wa magereza. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye moyo wa wale maaskari ni kuwaua wasikimbie ili wajiponye. Lakini sauti ya mtumishi wa Mungu Paulo ilikuwa imesema wakifanya nini? Wakitoka hakuna atakayeokoka. Paulo mtumishi wa Mungu ni sauti ya pekee. Mtumishi anapokuwepo amepewa maono, na walitii kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ilikuwa inafuatana pamoja na Paulo. Ndipo wamefika wakati sasa kwa kupata neema ya kwamba sasa wakate waogelee, wakaruhusiwa wale watakaoogelea wataogelea. Sasa hofu ile ya wale maskari kwamba maakida kwamba wakitoroka tutakwisha imemalizwa na nguvu ya Mungu kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Paulo. Ni kweli kabisa, kunapokuwa na mtumishi wa Mungu, Mungu anasikia sauti yake, Mungu anawekeza ili kuponya kundi lote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa safari, na neno letu ni nguvu ya Mungu na baraka zake. Sasa mistari tunayodili nayo ni hiyo inayoanza ni sura ya 28. Mambo ambayo yanasababisha mtu anaweza kuona au kuishi chini ya mkono wa Mungu na baraka zake. Mambo nimeinua, ni mambo mengi huwa yapo, lakini nataka matatu haya. Jambo la kwanza ni fadhila. Mstari ule wa kwanza hadi wa pili tunaruka, tunaenda wa saba. Fadhila. Ngoja tuone mistari hiyo. Fadhila. Fadhila. Mstari wa kwanza na wa pili, halafu tunaenda mstari wa saba. Naomba sasa tufike pale tusome. Pale tumemalizia kwa kusema hivyo wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Ndio mstari wa 44. Sasa tunaanza ile sura ya 28, unasema tulipokwisha kuokoka ndipo tukajua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Hawakuwa wanajua kile kisiwa. Wenyeji, sikiliza mstari wa pili, wenyeji yani wa kile kisiwa cha Melita wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto. Kwa Kiingereza nilikuwa nafuatilia, wanasema ni bonfire. Bonfire. Bonfire ni moto mkali, ni msamiati wa Kiingereza, moto mkali. Huu ulitengenezwa, uliwashwa na wenyeji wa Melita. Kwa maana waliwasha moto. Waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Bwana Yesu asifiwe. Moto mkali wakawasha, fadhili zisizokuwa za kawaida. Fadhili ndiyo pointi yetu ya kwanza. Na mstari wa 7 unasema, karibu na mahali pale Walipokuwa kwenye moto pale, palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliovunjikiwa na mashua na meli, hawa watu ni wafungwa na hawajui, hawajuani. Wale watu wanawaangalia wako katika kutetemeka kama vifaranga vile wamepigwa na baridi. Wale ndio wamekwisha kutotolewa. Nafikiri maisha yao ilikuwa ni winter, majira ya baridi. Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Sasa jiulize kwamba hawa watu wanaona hawa watu ambao hawawajui ni wa maana. Ndiyo imeandikwa, wakatufanyia fadhili zisizo za kawaida. Lakini pointi hiyo ya kwanza ya wenyeji, kumbe wana mkuu wao. Hata katika maeneo mbalimbali kuna mjumbe, si kuna serikali, kuna mkuu wao ambaye alikuwa anaitwa Publio. Kulikuwa na mashamba yake. Sasa yeye akafanya fadhila ya ajabu zaidi. Akawaita hao watu. Wangapi tulisoma? Wangapi? 270 na ngapi? Tumesahau. Hao wote kwa mtu mmoja kula chakula siku ngapi? Ni gharama ndogo. Moyo huu si ni kama wa mamajusi tulivyokuwa tunajifunza. Wamekula na kunywa na kila kitu. Ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Fadhili, fadhili. Kwa hiyo wapendwa, kama kuna kitu cha pekee ambacho kinaweza kusababisha uwe na baraka ni fadhili. Fadhila maana yake ni kutenda wema kwa mtu unayeweza kumuona yuko katika maumivu, yuko katika shida, hana amani, hana raha, amefungwa au amefanywa nini, mazingira ya maisha yake yako chakali. Huyo mtu anakuhitaji wewe, hata kama utafumba macho, anakuhitaji wewe. Nilikuwa huko juzi, sijui Vijibweni, kwenye ile hospitali, kijana wangu alianguka akavunjika mkono, kwa hiyo alipelekwa na dada yake huko Vijibweni hospitali. Tumeingia pale, mambo ya x-ray na nini na nini. Kwa hiyo hela niliyokuwa nayo ikabidi niitoe pia. Nilibakiza 2000 mfukoni na ile ya kuvukia, nikidhani kwamba 2000 itanisaidia. Nilivuka kutoka hapo Kigamboni, unavuka nije nipande hapo posta, hapo ndio magari ya Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Jimboto. Nikaona nivuke. Nimeingia, nimeshalipa ile ya kuvukia. Si unaingia kwanza humo, unasubiria mpaka ije, halafu ndio wafungue geti. Mnaoendaga Kigamboni mnajua hayo. Nimesubiria hapo, tunasubiria kijana mmoja ana magongo, halafu mguu umekatwa hivi umefungwa naoza, akaanza kuhubiri, naomba msaada, nisaidieni, nimefika Muhimbili, sijui nimepimwa nikaambiwa mguu kakatwa, nilipata ajali halafu nikaambiwa mguu urudi mpaka uwekewe vyuma na nini, na mimi sina hela. Nikaenda si ustawi wa jamii, nikaenda serikali, wakaniambia kwamba tafuta wewe mpaka milioni si ngapi zilisema, si tatu ngapi, hata nimesahau. Naomba mnisaidie, mimi nina 70,000 tu sasa, nimefikia zingine zimelipwa na nini na nini. Ukiangalia kweli sio usanii. Nikaguswa. Wewe utakuwa mgumu kiasi gani?
Alafu nawaza na mwanangu huko alikuwa na ajali hii, Babu K hujaguswa, lakini mwa 2000. Sasa kweli nikachukue 2000 nimwambie nipe change sasa ya nipate nauli ya kwenda Gongo la Mboto. Kweli umuombe wote wanaokutazama kweli watakubaliana na wewe. Halafu nilikuwa nimefunga na tai imetulia huyu kweli. Nikasema hapana, Mungu najua. Nikachukua hiyo 2000 nikafanya nini? Nikampa. Ikabaki sasa mahesabu. Navukaje Gongo la Mboto? Naendaje? Naenda we Mungu, nimeumia moyoni nikatoa. Basi hiyo ni fadhila, kwa nini nisitoe? Basi sina jibu la kumlazimisha Mungu, kwani ulitoa ili nikusafirishe? Hukona. Basi nikaenda hivyo kwa imani. Nimefika, inabidi kutembea kutoka pale na nikuja huku posta, inabidi nitembee. Nikatembea tu, bado niko mzima, niko na nguvu. Nimetembea mpaka nimefika pale kwenye mabasi ya Gongo la Mboto, yapo yanasubiri, siti zipo. Naingiaje? Hao ndio ile walioenda airport, nauli jina la Yesu. Hapa tuone na. Lakini nikajipa moyo, nimeingia mle ndani, nimekaa. Basi wasiwasi upo au haupo? Nikasema imani itatenda kazi. Nakaa. Wamejaa, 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 wamejaa. Naanza kuwaza Kiswahili gani najieleza, na suti na tai hivi nilivyo, halafu mwenzio iko kazi. Nimekaa. Imeanza kwenda, imeanza kwenda, umeanza kwenda, wameanzia huko wanapigaga chwen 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 chwen, ikaja ikalilia mgongoni mwangu chwen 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 chwen. Hapo sasa chwen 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 chwen. Simama mmoja akatoa na nani na huyu baba na wawili na huyu baba. Hiyo nasema ni kweli. Usifikiri ukitoa fadhila unabaki Mungu anakuacha. Na usije ukaanza kutoa fadhila nazitoa zote na mimi ni fanya mahesabu. Hapo Mungu alinisemesha. Nikasema nikichange hiyo 2000 alafu nimwambie rudisha 1000, hawa wote wananionaje? Lakini unaenda kwa dira ya Mungu atakavyokusemesha, fanya na usimame hivyo. Lakini muda wote usijiandae kuwa unatupa hela eti Mungu nitamwomba ataangusha, hapo itakula kwako. Ni maisha ya kumtazama Bwana. Fadhila, fadhila. Kwa hiyo na huyu mkuu wa kituo kile akawalisha watu hao na wala hakuona shida. Basi ikawa hivyo. Ikawa namna gani? Hivyo. Basi tunavuka hapo, mengine tutayaona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pointi hiyo imeisha. Tunakuja pointi ya pili. Mambo yanayoweza kusababisha mkono wa Mungu na baraka zake katika maisha yetu. Pointi ya pili ni haki. Ule mstari wa 3 hadi wa 6 unasema nini? Ule mstari wa 3 hadi wa 6 unasema hivi: Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga zonga mkononi. Mstari wa 4, wenyeji walipomuona yule nyoka akilewa lewa mkononi, wakaambiana, haikosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Haki haimwachi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anaendelea kusema, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Mstari wa 6 anasema, Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa huyu mtu ameokoka baharini, huyu ni muuaji. Ishara na dalili za kwamba huyu muuaji ni amegongwa na nyoka. Kwa hiyo pamoja na kuokoka, haki haimwachi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa na theolojia gani? Walikuwa na maana gani? Walikuwa na mafundisho ya kwamba mtu anapokuwa muuaji, kuua ni kupotosha haki. Muuaji sio mwenye haki, si ndio? Kwa hiyo walipoona nyoka kwenye mkono, walijua huyo nyoka tayari ameshamgonga, tunasubiria mkono uvimbe na aanguke afe, huyu ni muuaji. Wamesubiri, wanampigia mahesabu. Yeye alimtukusia tu motoni. Wanampigia mahesabu, hakuna cha kuanguka. Anacheka tu, anaendelea tu, anadunda tu. Matokeo yake wakasema huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini pale? Yamkini walikuwa sawa. Ukweli kama kuna mchawi, ukweli kama kuna jambazi ameua watu, watu wanaoua watu, haki haiwaachi kuishi. Utaenda, utaenda, kuna matokeo yake yapo. Actually, Paulo alikuwa ni muuaji, si ndio? Aliua wangapi? Walikuwa sawa. Walikuwa sawa. Mwingine anaweza sawa kivipi? Sasa naomba tuhame twende kwenye nani, sijui nani mwepesi, sijui Neema Ndila, sijui ni nani. Tukimbie na Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa 17 hadi Timotheo wa kwanza. Nani amefika pale? 13 hadi 17. Toka tukimbia, he? Hampi hata maiki. Tusikie hayo.
Mstari wa 13 unasema,
Mpaka wa 17, he? Twende.
ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji,
Paulo anasema hapo kwanza alikuwa mtukanaji,
mwenye kuudhi watu,
alikuwa naudhi watu, mwenye jeuri.
mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga
Sikia. Rehema za Paulo zilikuwa kwa sababu alitenda kwa ujinga,
na kwa kutokuwa na imani.
alitenda kwa kutokuwa na imani hiyo tu.
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana,
Neema ya Bwana Yesu ilizidi sana
pamoja na imani na upendo
pamoja na imani na upendo.
lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa,
Ni neno la kuaminiwa, la stahili kukubalika,
ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe
ya kwamba Kristo Yesu amekuja ulimwenguni, amezaliwa kama mtoto, amekuja ili awaokoe wenye dhambi,
wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
ambaye wa kwanza wao ni yeye, ni Paulo.
Lakini kwa ajili ya hili nalipata rehema,
Kwa ajili ya ile alipata rehema, ni rehema tu.
ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhirishe uvumilivu wake wote,
Audhihirishe uvumilivu wake wote.
niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye.
Asante, hatakomea hapo. Huyu Paulo alikuwa muuaji. Tukisoma mahali pengine utasema alikuwa muuaji.
Alikuwa anatunza hata nguo za wale waliokuwa wanamuua Stefano, alishiriki kabisa. Na wale watu wa Melita walikuwa sahihi. Haki haimwachi kuishi. Unajua haki huwa inalia. Ukifanya lolote lisilo haki, haki inalia, inakutafuta. Na tena uuaje. Na hawa watu walikuwa sahihi, usahihi wao ndio huo. Lakini Paulo amesema audhihirishe uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwamba Bwana anakuvumilia tu kwa sababu mpango upo. Hata wachawi, hata wauaji, majambazi wanavumiliwa tu. Ikifika wakati unayaacha hapo, unakaa. Lakini haina maana haki itakuacha. Kwa maana hiyo sasa, ile haki ni kitu cha pekee sana. Huyu wapendwa, ili tuweze kuishi chini ya mkono wa nguvu ya Bwana na baraka zake, cha kwanza fadhila katika mistari hii. Lakini cha pili, tenda sawa na haki ya Mungu. Haki ya Mungu itasimama. Na maandiko yanasema katika sijui mstari gani hapo, Yohana anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Yale baraka zitakuja tu. Sasa naomba akupe gari, kumbe huwa unabeba wake za watu. Utaombewa mpaka utatemewa mate. Haki, hujakaa sawa na haki, imezuia baraka zingine. Tuko pamoja? Kwa nini akubariki hivyo halafu ukaharibu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtapata na mahubiri ya kutekenywa, utadanganywa, utalane, lakini haki lazima uifuate. Lazima niifuate. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumemaliza pointi hiyo, maana nakusudia saa 5 hiyo, zimebaki 5 hapo. Pointi ya mwisho, maombi. Jambo la tatu ni maombi. Jambo la tatu ni nini? Ni maombi. Kwenye ule mstari wa 8 hadi wa 10. Wa 8 hadi wa 10 nasema, tuko pamoja? Nasema yalipokuja, tuanzie mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 8, wa 8. Unasema, ikawa babake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Mstari wa 9, yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na wagonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa. Umeona hilo? Wa 10, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Tulipoabiri wakatupakilia vitu vyote tulivyokuwa na haja navyo. Nisikilize vizuri. Maombi au kulitia jina la Bwana. Walipokuwa wamekaribishwa na yule mkuu wa kisiwa Publio, amewafadhili, amewapikia mavyakula siku 3. Paulo akagundua kumbe ndani ya hiyo familia baba yake ana shida. Shida ni nini? Jamani, homa na kuhara damu. Wale manesi na nani, mnajua amoebic dysentery.
Ni dysentery tu na homa kali, hawezi, hainuki na anaharisha pale, anakimbiza mwenge na homa kali. Sio ukimwi jamani, hata homa tu Bwana anaweza. Akainuka Paulo akaomba, jamani, nimegundua kuna mgonjwa, mimi ninaomba nikaombe, niombe naye. Yule bwana kwa sababu alikuwa na fadhila nyingi. Ukiwa na fadhila mtu unakuwa na macho mengi. Akaruhusiwa. Alipoingia kwenye Mathayo au kwenye Marko anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, na pamoja na ishara hizo zilizonenwa pale imeandikwa wataweka mikono juu yao ya wagonjwa na watapata nini? Afya. Alilitumia hilo andiko. Huyo ambaye alikamata nyoka. Jamani, kuna andiko hilo hilo ukisoma linasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa. Paulo akashika nyoka. Usije ukakimbia kwenda kusaka nyoka umshike ili utimize hayo maandiko. Utagongwa na utakufa. Wapo waliojaribu wakatafuta tena kobra. Unajua kobra? Kasema neno la Mungu eti wamepandisha imani, wakaenda kukamata nyoka, walikufa wakazikwa, ni marehemu mpaka leo, mpaka kuna kucha. Mimi niliona ujinga huo wa kusoma maandiko bila kuyajua. Lakini ni wakati ambapo inatokea. Paulo ilitokea, hakwenda anasaka nyoka. Alikuwa katika ile harakati ya kufanya nini? Ya kuwasaidia nao kutengeneza ile fadhila, si walitengenezewa moto. Eti wewe unasaidiwa, unakaa simu nisaidie. Lakini Paulo alikuwa anakusanya kuni. Katika kukusanya kuni ndio akazongwa na nyoka. Haikuwa kitu, kwa sababu imeandikwa watashika nyoka. Sio kushika nyoka kama wale wanaocheza ngoma ile ya nani ya majoka majoka, unaenda kushika. Sio hivyo. Uko kwenye safari ya maisha, ni kama ajali imetokea, ndio hivyo, ndio maana hata Yesu alikataa. Waliambiwa kwamba jitupe chini sasa, simeandikwa hata kuagizia malaika, na ni imeandikwa. Alisema usimjaribu Bwana Mungu wako. Maandiko hatuyatumii hivyo. Na huyu sasa ndiye aliyekuja kutimiza, wataweka mikono ya, akaweka mikono juu ya mgonjwa. Yule baba akapona mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba alipona. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyotembea. Baraka ni zipi? Wale waliofadhili, wale wa kisiwa cha Melita, narudia tena sasa kukonkludi, na huyu baba amepata baraka. Baraka ni nini? Akaombewa, mzazi wake hakuendelea kutafuta dawa tena, kwa kuwakaribisha watu 270. Hakupata tena shida. Lakini ikatokea nini? Walipopona habari zikasambaa, wale watu si ni wengi wanasikia, wakaleta wagonjwa wao. Sasa hapo sio homa na kuhara damu, si kama na ukimwi sio na nini, haukutajwa pale. Wote wakaja wakapata uponyaji wote. Matokeo yake ndiyo yanasema kwamba wakatuheshimu kwa heshima kubwa sana. Na zaidi ya hayo wakawapakilia vitu ambavyo walikuwa na haja navyo mpaka vimetosha jamani, na hiki chukueni, na mimi nina karanga, hapana imetosha, mashua chukueni tu mtakula. Fadhila sio fadhila hizo zikamiminika, kwani waliondoka na njaa? Mimi si nilifadhili hapo, yule nikaguswa nikahurumia, kwani nilirudi kwa miguu, japokuwa nilitembea kidogo. Bwana lazima Kutoka pale mpaka pale posta actually ni muda mfupi naweza kutembea, lakini nisingeweza kufika Gongo la Mboto wala Madafu, lakini nilifika na sikuomba. Inalia tu nja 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 nja. Mama mmoja akatoa, na huyu baba unamkatia aliyevaa tai hivyo, labda yeye ndio. Na halafu nikimwangalia yeye nilikuwa nimevaa zaidi yake, yeye alikuwa tu kawaida, sio anatoka kwenye nini na mabakuli, sio yuko, nafikiri wanafuataga samaki huko na yani, yuko kejo kejo tu, ananilipia. Nikasema hapa lazima nijiongeze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumepewa mtoto mwanamume ana uweza wa kifalme begani mwake, anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Mungu mwenye nguvu na Baba mfalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakusanya vitabu kwa maana ya kwamba nimefikia mwisho wa mahubiri. Wapendwa, tumemaliza Christmas. Tumemaliza Christmas, hatuiachi hivyo hivyo. Hatuiachi hivyo hivyo. Tunaenda na uhalisia wake. Kama Yesu huyu ni Mungu mwenye nguvu, sasa lazima tuishi chini ya nguvu hiyo kwa imani. Sasa asiye na imani, hapo kila mtu atachambua. Tasema haya ni masimulizi tu, ni masimulizi tu. Nami napenda kuambia kanisa ni kubwa, watu 400 na siwezi kufika kila mahali, lakini wanajipa kazi ya kuomba, na ili upate kumgusa kila mtu ni lazima umjue, na ili umjue ni vizuri ukifika nyumbani kwake hautasahau, utajua na mazingira, utajua na watoto wanajua matatizo gani. Sio rahisi mtu kuambia mtu kuleta nina tatizo hili. Wengine wana aibu, wengine wana nini, wengine walishakutana na maumivu labda na watumishi wa Mungu wasio na discipline, amemueleza halafu ameyarudisha kuyatangaza kama mtangazaji wa habari. Akakoma kabisa, akasema sitafanya ujinga huo. Kumbe sio ujinga, ni ujinga wa yule mtumishi, mimi mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na anajificha, na lazima kweli alinde hadhi yake. Kunahitajika usiri, lakini ili ujue lazima ufike. Na kwa kweli hapa hatuna pikipiki wala gari mpaka mtu nani, ni kazi ngumu. Lakini wahubiri wamepita hapa wanahubiri, lazima kutumia hata mahubiri ya wengine. Na sema kwamba kiwepo chombo hapa, ila mimi napendekeza kiwe na kufuli. Naweka hivi, andika mahitaji yako, usiandike jina lako. Mungu anajua jina lako, Mungu anajua maisha yako, haina haja. Lakini kwa kuweka humo mahitaji hayo, si tutaliita bakuli la maombi au bakuli la mahitaji, si tutaliita bakuli la au tutaliita, lakini yanakaa pale. Kuwe na wakati wa kuingia hekaluni, wa kuingia katika nyumba hii, kuanza kuomba. Lakini sina maana ya kwamba sasa nikishaomba hapa hakuna kutembea, hata kuna kanisa liko miguuni, haliko ofisini pale, na haliko Jumapili hapa tu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati wowote mtumishi inapokuja, sio kwamba ukakope nini ukaingie gharama na nini, fadhila nazijua zipo tu. Wewe kama na fadhila zipo tu, utafanya. Tunaona hata mmoja amesema naelekeza kwa mchungaji, kwa ningekuwa naenda mpaka kuwe na change au something au nini, unaenda unadai tu. Sio, nguvu ya Bwana ni bure. Nguvu ya Bwana ni nini? Ni bure. Na baraka za Bwana ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunachangamka, tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii kwamba Nguvu ya Bwana ni bure. Ukiweka maombi hayo, tutaomba, tutafika mahali popote, tutafanya, ili mradi tupate wakati mzuri wa kuweza kujua mahitaji yako na kukuelekeza na wewe kuomba pamoja. Tunapoomba lazima nifike wakati wa kufaa, nikuelekeze, tuombe pamoja na tushauriane cha kufanya, na wewe unaendelea. Katika Agano Jipya wote ni makuhani. Katika Agano Jipya kila mmoja ni kuhani, lakini yupo kuhani anayesimama kwa kuwa amewekewa mikono kama mimi na wengine. Maana yake ni hii kwamba Mungu atanyosha mkono wake wa uweza na nguvu kupitia imani, kupitia maisha ya kila mmoja. Tunapaswa kujitoa, tunapaswa kuwafikia watu. Kulikuwa na pledges kwamba tutapata usafiri, na kumbe nilikuwa nafikiri pikipiki, kumbe gari. Itawezekana. Wakati mwingine wazee tunaingia wote huwa tunaenda mahali na mahali, hiyo ziara ni ya kwenda, na kweli kanisa litakuwa na nguvu, litakuwa kubwa, naamini kabisa. Kwa nini tusifanye? Narudia kwa kukaza, Christmas yetu ni kuona nguvu ya Mungu iliyokuja na Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nini? Nguvu. Naomba tusimame sasa.